Wakenya waachwa vinywa wazi baada ya unabii wa rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta kutimia. Hizo zikiwa ni baadhi ya taarifa ambazo tunazidi kushughulikia katika meza zetu za habari. Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji, tukuarifu tukufahamishe, huku tukikujulisha matukio yanapofichuka kote nchini, lakini kikubwa zaidi tunakuomba uzidi kusubscribe. Katika makala iliyochapishwa katika vichwa vya habari hivi majuzi, gazeti maarufu nchini Kenya Taifa Leo liliripoti kuhusu matamshi wazi ya rais wa zamani Uhuru Muigai Kenyatta kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022. Baada ya wakazi wa eneo la Mlima Kenya kukataa kabisa chaguo lake Raila Odinga kwa kiti cha urais, Rais Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa na ujumbe rahisi lakini wenye athari kwa taifa la Kenya. Nikimnukuu moja kwa moja alisema ya kuwa "Mtanikumbuka." Kauli ya Uhuru iliyoangazia umuhimu wa kisiasa ilitokeza imani yake ya kuacha urithi wa kudumu. Ilionekana kuwa ukumbusho wa Wakenya kwamba ushawishi wa michango yake ingekuwa na watu wangeishi kwa majuto kwa kutomsikiliza. Isitoshe, Uhuru Kenyatta alienda mbali zaidi akapendekeza kuwa huenda baadhi ya viongozi kutokea eneo la Mlima Kenya wakamtafuta ama wakatafuta ushauri wake siku zijazo. Kauli hii inasisitiza heshima na mamlaka ya kudumu ambayo Uhuru Kenyatta anaye ndani ya siasa za Kenya. Maneno ya Uhuru yanadhihirisha kuwa ushawishi wake ni wa kudumu katika nyanja za kisiasa ya kitaifa, na jinsi mambo yanavyoonekana ni kuwa utabiri wake unatimia baada ya Naibu Rais Rigathi Gachagua hivi majuzi kuzungumzia hatua za kumtafuta Uhuru Muigai Kenyatta ili kurudiana naye.